Jina langu naitwa Marioo. Nipo hapa kuongea nawe ndugu yangu Mbosso. Pole kwa jazba niliyokusababishia. Ukiacha kwetu wote ni kibiti wa ndengereko wenye jazba. Ndivyo ambavyo maneno hayapaswi kuhukumu binadamu wetu. Mimi Omari niliamua kuchutama kwa ajili ya amani dhidi ya ushindi. Hayupo asiyekujua Mbosso. Hujawahi kuishi kwenye kiki, hata kama utazungukwa na mabingwa kuunda visa vya training kila leo. Nisamehe rafiki yangu. Huna baya na mtu. Hauamini kwenye ili mashairi yako yapenye, basi ni lazima ugombane na aliye kwenye piki. Mbosso, wewe ni binadamu ambaye watu wakisikia upo kwenye ugomvi, basi yule unayegombana naye ndio tatizo. Inawezekana kutolielewa swali ama kujibu haraka kabla kufikiria matokeo, ndipo pametufikisha hapa. Tunaishi kwenye kiwanda ambacho kila neno lina madhara kwenye kuuza content ya mwingine. Nimejisikia vibaya kuwafanya mashabiki wetu waione tofauti. Wakati tukikutana huwa tunasalimiana. Hatuna ukubwa huo wa ugomvi kiasi cha peji za udaku nazoziuze kuhusu sisi. Muungwana mimi niliinama ili tusivuane nguo zaidi ya hapa. Kilichotokea tunaweza kukiongea kiume DM na kumaliza bila mmoja wetu kuonekana anatafuta kiki kwa mwenzie. Wewe kwenye game kitambo Mbosso, sitaki kuonekana sina adabu juu ya walionitangulia. Nje ya hit kali na interview zetu za kurushiana maneno kwenye media kubwa, bado sisi ni vioo kwa wengine. Wanaokubali kuongea hawagombani kan. Sauti hii ibebe maana kamili ya kulimaliza hili kibinadamu. Ikibidi turudi studio kaka, huenda ngoma yetu ikaishi vizazi na vizazi kuliko hizi drama za kupita. Naitwa Omari Marioo, muungwana, ndengereko mwenzio wa Kibiti.